Yesu asifiwe mpenzi mtazamaji, kwa neema ya Mungu na kibali cha Mungu tuko mahali hapa katika kanisa la Pentekoste Motomoto Church. Usisahau nimekuambia kuwa leo ni graduation ya wazaliwa wa kwanza wa TRINITY COLLEGE OF THEOLOGY, nami nimepata neema na kibali kuongea na mtumishi wa Mungu mwingine mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Mchungaji Gideon Mikaeli Gilayo.
Unajisikiaje leo kuwa mmoja wa wahitimu?
Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana kwa sababu ni wema wake Mungu kunifikisha siku ya leo na kuhitimisha masomo ya chuo cha Biblia.
Tunajua kwa umri wako na mambo mengi, umewezaje kuhimili mambo ya familia na kusoma?
Jambo la kwanza kwa kweli namshukuru Mungu kwanza kunipa mke ambaye ana uvumilivu kwa hatua zote ambazo nimepambana kuja kwa ajili ya kuendelea kusoma. Kile kilichokuwa kinaendelea kupatikana, alikuwa radhi ya kubaki hata bila senti ili mimi nifanikiwe kuhitimisha masomo yangu.
Unawaambia nini labda wamama wachungaji au wamama katika jamii ambao wanashindwa kuwasapoti waume zao katika vitu wanavyovifanya?
Kwa kweli naweza kuwashauri wawe mfano, kama wajifunze kwa mke wangu ambaye amejaribu kuwa mvumilivu. Na hii ni niseme kwamba ni sio miaka miwili sasa, ni miaka minne, maanake hiki kimekuwa ni chuo cha pili. Nimekwisha kusoma tena diploma na nimeendelea kusoma tena diploma. Kwa hiyo ni miaka minne. Kwa hiyo amevumilia miaka yote hiyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nasema kwamba ninamshukuru Mungu alinipa mke ambaye anashirikiana na huduma yangu ambayo Mungu aliiweka ndani yangu. Kwa hiyo ninaendelea kuwashauri hata wachungaji wenzangu, Mungu awajalie kupata wake kama mke wangu ambaye anakuwa tayari kubaki katika hali yoyote kwa ajili ya kuisukuma kazi ya Mungu isonge mbele.
Mtumishi wa Mungu, mimi niseme asante kwa muda wako na Mungu akubariki.
Amina. Na wewe Mungu akubariki kwa kazi hii.
Amina.
Asante.
Jamani, mwe mnapita pembeni sasa na ninyi, mbona mnatuharibia?
Wache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Jennifer Leonard, nami nipo hapa na mzee mmoja hapa amehitimu. Naweza kuona mzee anatabasamu kabisa. Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Renato Sefuankie.
Najua wewe ni mmoja wa wahitimu. Umejipangaje kusambaza elimu uliyoipata siku ya leo?
Niko tayari kuweza kueneza hii Injili ya neno la Mungu ambayo tayari nimejifunza na kuelewa ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo ninapaswa kuiambia jamii kwamba tunapaswa kutambua kwamba Mungu anaokoa na Mungu ni mwokozi wa kila mmoja, kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Na kwa kipindi ambacho nilikuwa bado sijasoma, hakika nilikuwa nikijitahidi kufundisha neno la Mungu, lakini mengine nilikuwa nafundisha bila kujua. Lakini baada ya kuwa nimejiunga na hiki chuo cha TRINITY COLLEGE OF THEOLOGY, hakika nimejifunza yaliyo mengi na nimetambua kwamba chuo hiki kinaelimisha sana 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 sana, na kwa mtu ambaye amejitoa moyoni kabisa kwamba nataka nisome, atapata mambo makubwa na mafunzo makubwa na ataelimika na atakuwa anafundisha jamii neno lililo la kweli.
Haleluya, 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 haleluya.